Manage mchezo kwa jana.
Kwanza kiuhalisia hakuna yani mwanadamu kuweza kukosa mapungufu kabisa kwenye jambo la kuamua watu wengi wanaliangalia, hiyo ni ngumu sana. Kinachokuja tu ni ya namna gani anaweza kupunguza yale mapungufu ambayo kila mtu anayaona. Unajua kuna yale mapungufu ambayo mpaka mtu mtaalamu ndio anaweza kuona, lakini kuna yale ambayo jicho la kawaida ya mtu anaona.
Hata mtu tu unaona pale sio.
Kwa hivyo ni mwamuzi amejitahidi kadri alivyoweza na pressure ya mchezo. Tunaona kama tukio ambalo linalalamikiwa la penalty, kwa pressure ya mchezo mwamuzi aliona kama yule mtu tayari alikuwa yuko ndani, lakini kwa tukio lenyewe na maana sisi tuliangalia kwenye TV tumeona alikuwa nje, na ni kwa sababu sisi tumeangalia kwenye TV, lakini wa ndani ya uwanja inawezekana wote waliona yule ni tuta linapigwa.
Kwenye TV. Ni tuta.
Kwa hiyo kama angeona ni nje, ina maana automatically ndani alikuwa anakwenda nje kwa kuzuia goli makusudi. Kwa hiyo ina maana ya kama angeamua hii ni faulu ya nje ya eneo,
Yaani kama ingekuwa nje ya eneo
Ilikuwa ni red card.
ina maana ni red card straight.
kwa ndani.
Ya kwamba automatically yeye amezuia goli lisifungwe.
Umeelewa? Na kingine kuongezea, watu wengi hata walikuwa wanalalamika jana uwanjani. Anakwambia angalia umeona kwenye TV. Mbona umecheza nje? Sasa nikamuuliza yule jamaa, kwa nini unalipa TV?
Wewe si uko hapa
Alafu nikamuuliza huyo mwamuzi huyo amepata nafasi ya kuona kwenye TV kama wewe ulivyoona kwenye TV?
ana TV yake.
Hajapata.
Ulivyotumia clip ya mtu aliyeko nyumbani.
Hajapata.
Amepata? Lakini wewe kwa nini Yesu ndo kazi yako? Akamwambia hapana. Na ndio maana wenzetu walioendelea kwa ajili ya kuondosha lawama za namna hii wameweka hiyo VAR.
Hiyo VAR.
Kama kungekuwa na kanuni ya VAR ya kwenda kujiridhisha
VAR angepata option mwamuzi ya kwenda kujiridhisha.
Yeah.
na ile penalti, angeangalia ile video, si ndio? Alafu anapiga filimbi, anafanya hivi, anafuta, ananyosha mkono, weka hapa.
Anafuta. Weka hapa.
Umeelewa? Sasa ukimlaumu moja kwa moja, kwa mfano hata sisi tulikuwa uwanjani kwa wakati anatokea ni penalti ile moja kwa moja.
Yeah.
Yaani wote waliongea lugha moja, wote.
Baadaye wakati lugha moja. Nikupe mfano, unajua kuna kitu ambacho watu wewe uliona ile vizuri wakati Kahata amereceive ule mpira, Meddie Kagere anataka kuingia kwenye open space na Kahata kamwekea.
Yeah.
Wakati Kagere ameshamuini Yondani kwa mbele yake, alikuwa hana namna. Yondani alifanya ni technique ya kawaida na haikuwa kitu cha muda kwamba kamng'ang'ania nje, huyu analazimisha kuingia ndani.
Yeah.
Alikwenda kamblock na Kagere kwa sababu ye ni experience striker, kitendo cha kum obstruct tu.
Experience na yaani kuonesha kwamba unataka kunizuia, basi na akatumia.
Yana ana take advantage. Yeye nani akaanguka ndani. Kwa mtu yote kwa ile tukio lilotokea kwa haraka ni tuta.
Ni tuta.
Na inawezekana angekuwa ni mchezaji kijana mwenye nguvu, yaani isingekuwa foul kwa sababu yeye angeendelea kwenda.
Angetoa kisigidano. Angewahi ule mpira.
Okay. Lakini kwa sababu mchezaji ambaye mzoefu anajua kutake advantage kwenye ile eneo, mimi niitumie.
Ya, anajua hii huyu kanipa advantage, ngoja ni
Kwa sababu haikuwa rafu ya kumfanya anguke vile vile.
hapana.
Alijaribu naye kuitafuta.
Alitumia kwa ziada ya kishambuliaji kuteka advantage ya aliyokuwa ameifanya, ambayo pia nayo ndani kama ulivyosema, ndio maana alikuwa anaja akuifanya waziwazi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hizi sheria mpya ikiwa waziwazi na ng'ang'anie Paulo anakula umeme, kwa sababu zamani ilikuwa ile, zamani walikuwa wanafanya double punishment, si ndio?
Inapigwa penalti, kadi nyekundu na penalti na foul.
Unapigwa kadi nyekundu kwa mfano kama uliona ndani jana, si Paulo kacheza kasababisha penalti. Zamani ilikuwa anafunika na yeye anakula umeme.
Anakula umeme ndio ilikuwa kipindi cha nyuma.
Lakini sasa hivi wakapunguza ile kutoa adhabu moja.
Unapata adhabu moja
Kwa hiyo ingekuwa nje pale ina maana adhabu moja ingekuwa.
Ingekuwa nje moja angekula umeme.
Ingekuwa kadi nyekundu kwa ndani, alafu isingekuwa penalti. Okay, hiyo nafikiri kidogo watu wanaweza kuwa wameelewa, lakini tuna kazi kubwa sana kuelimisha mashabiki wetu. Tutakaporejea sasa tutakuja kuzungumza yale ambayo tunayoyaona, tuliyoyashuhudia nje ya uwanja sasa, na namna nzima ya kuweza kucontrol, manage kama yani ku manage event kama zile kubwa ambazo zinahusisha watu wengi kwa wakati mmoja. Ni kweli Watanzania wanapenda mpira, tunawashawishi, tunawaita uwanjani, lakini je, tunawatendea haki? Tunawaita waje uwanjani, wanakuja kweli, wanalipa. Sasa sisi tulioandaa tukio tunawatendea haki ile tuliowaitia waje uwanjani?
Mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Hapa studio nilikwambia niko na Edgar, niko na Isa Maeda.
Na kikubwa ambacho kinazungumzwa hasa kwenye mchezo wa leo, maoni ni tofauti tofauti, Edgar na Isa. Lakini tuanze na mwamuzi Jones Yarukia. Watu wengi wanaamini kwamba yeye ndiye alimaliza kipindi cha kwanza, japo kipindi cha pili hakikuwa na malalamiko mengi zaidi. Na malalamiko ya kipindi cha kwanza ni kutokana na aina ya penalty ambayo Simba waliipata, wengi wakidai kwamba ilipaswa kuwa faulo na haikuwa penalty, lakini wakikiri kwamba ni kweli Kevin Yondani alimfanyia mazambi Meddie Kagere. Mbona umecheka?
Kwamba ni kweli alimshika.
Ndio.
Ni kweli alimshika.
Alimshika.
Kevin alimshika,
Alimshika. Sasa swala la mwamuzi kuona, kwa sababu kwanza unajua wakati Medi anakwenda yeye na Kevin tayari walishatengeneza kama kuna kivuli katikati yao, kwa sababu mwamuzi eneo alipokuwa amesimama ingekuwa sio rahisi yeye kujua kwamba walishikana mpaka eneo gani, walivuka mstari ama hawakuvuka. Unaelewa Edgar? Mtu ambaye alikuwa ni sahihi kabisa kuweza kumueleza mwamuzi line 1.
Alikuwa line 1.
Sasa line 1 kama na yeye alidecide kwamba ni penalty, basi ni maamuzi ya waamuzi.
ni penalty.
Kwa hiyo mimi sioni kama nilikosa moja kwa moja kumlaumu Mama Jonesia, labda angepata nafasi ya kurudia na yeye lile, labda asingetoa maamuzi yale, labda angetoa kadi nyekundu kwa Kevin Yondani kwa sababu alikuwa last man.
Kwa hiyo tuseme wasaidizi wake wamemwangusha kama haikuwa penalty.
Sasa umemwangusha vipi sasa?
Na ndio maana nimekupa option mbili kwamba kama isingekuwa penalty kwa walivyoamua wao, basi ingeweza ikawa kadi nyekundu kwa Kevin Yondani, na maana Kevin kipindi cha pili asingekuwepo uwanjani. Ingekuwa foul labda, ingepigwa pale nje ya 18 na Kevin angeadhibiwa kwa kadi nyekundu. Hizo ndio option mbili tu, hamna option nyingine hapo. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo wameamua wao ndio penalty.
Na likafungwa. Sawa. Kimsingi hiyo ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambayo yameonekana ni mapungufu ya mchezo, lakini pia goli la Mo Banka nalo linasemekana kwamba alikwisha kuotea tayari licha kwamba alifunga, lakini kuna kuonekana kwake kuotewa, waamuzi wa kuliona hilo na baadaye alifunga na likawa ni goli. Nayo ni sehemu ya mapungufu. Wewe ulikuwa unafuatilia mchezo kama watu wengine, uliona offside?
Mimi binafsi offside sikuiona. Na goli la Mo Banka mimi moja kwa moja naweza nikasema kwamba kulikuwa na makosa kwa goalkeeper wa Simba, sababu ilikuwa ni cross. Kwa ina maana wakati inapigwa cross, kama angetokea aicheze kwa namna yoyote ama amwambie awasiliane vizuri na Shabalala kwamba mgadi yule nani Mo Banka wasiucheze ule mpira, mimi nafikiri isingekuwa goli, kwa sababu angeweza kuucheza kwa vyovyote, either goalkeeper ama siwezi kumlaumu moja kwa moja mlinzi mimi nani Shabalala.
Shabalala.
Mimi naona kwamba goalkeeper alitakiwa acheze yeye ule mpira kwa sababu hakukuwa na hatari nyingine yoyote.
Na alikuwa hajui afanye nini, kwamba anataka upunch ule mpira au alikuwa anataka kuudaka. Hakuwa mchezoni. Yani kimsingi goli la pili la ukiacha hizo za offside kama Banka alikuwa ameotea mavipi, lakini aishi goli la pili hakuwa mchezoni.
Hakuwa mchezoni.
Kwa sababu kama inafikia pahala hajui goalkeeper kwamba ule mpira anataka aucheze ama au punch au toe nje, maana goalkeeper ukishindwa kuwa na option moja kwamba mpira huu kwa kichwa kile inabidi kama nashindwa kuidaka basi inabidi ni upunch, kwa maana ni utoe nje.
Na Edgar alikuwa na option ya kwanza kabisa kabla ule mpira hujamfikia Mo Banka, alikuwa na uwezo yeye kuucheza kwa sababu ilikuwa ni cross na ni mapungufu ambayo yamekuwa yakitajwa mara nyingi kupitia Aishi Manula. Yaani Manula amekuwa sio mzuri kwenye mipira ya cross.
Cross ni timing. Kuna wakati, sio kila wakati unaweza kufuata cross.
Sasa timing yake
Ni timing. Kama alikuwa aliona ile cross, yeye angeshindwa kuicheza, alafu kuna defenders wake walikuwa na uwezo kuicheza. Alipokaa mimi kwangu ilikuwa ni sahihi. Issue yangu mimi kwake, wala mimi kuifuata cross sio simlaumu. Issue yangu mimi ni namna gani ule mpira alikuwa anataka kuucheza. Kile kichwa kwamba kilikuwa kimemzidi au yeye hakuwa katika namna nzuri ya kusema kwamba udake mpira ama au punch ule mpira ukatoka.
ni sawa sana goli la kwanza la aliyofunga Mapinduzi Balama.
Balama, sawa.
Ninaweza kusema kwamba ni mapungufu pia goalkeeping.
Nadhani pia Isa, ukitazama namna engo aliyopigia mpigaji
Kwa sababu no, mpigaji kapiga vizuri na tunamsifia. Yaani bonge la goli, kwa sababu ndio goli inawezekana goli bora kwenye mechi ya leo ambayo limefungwa.
mpaka tuseme so far kwenye ligi kwamba
Kwenye ligi siwezi kujua viwanja vingine mikoani huko, kwa sababu kuna mechi zingine hazionyeshwi. Kuna mechi ishaambiwa kwamba Seif Karia alifunga bonge la goli Lipuli, sio kwanza na nani Iringa, na hiyo mechi haikuonyeshwa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo siwezi kusema kwenye ligi kwa sababu sijaona mechi zote. Ila kwa goli kwenye mechi ya leo iliyochezwa ni bonge la goli la Mapinduzi Balama. Lakini tukiacha kumsifia Mapinduzi Balama, kulikuwa kuna jitihada gani za goalkeeper?
Alifuata.
Alikuwa ametoka, na kama angekuwa ametoka angekuwa 1 against 1, mimi nisingemlaumu Manula. Lakini kulikuwa kuna mabeki mbele yake. Yeye alipaswa wakati ule anaona Mobanka anakuja anakokota mpira, kwa sababu hajatokea tu amepiga, alikokota.
Aliuchukua kwa Mzamiru akazunguka.
Ndio akawa anakuja kwenye goli la Simba. Kwa nini asirudi nyuma? Angekuwa kwenye eneo lake la ndani ya sita hii, mimi naamini kabisa leo labda hilo goli la Mapinduzi lisingefungwa, kwa sababu angeweza kuucheza ama kuudaka, yani uweza kuupiga kwa konga utoke nje ama vyovyote ingeweza kutokea. Lakini kitendo cha yeye kuwa mbele kuliko goli lipo, Mapinduzi akaona kuna fursa akaitumia.
Unajua kuna mashuti mengine ambayo anapiga mchezaji hata goalkeeper amesimama hawezi kufanya lolote.
Hawezi kufanya mambo.
Inategemea na mpigaji aliukomandi vipi mpira, kwamba anapiga far post.
Kabisa.
Na of course hata ile kwa Mapinduzi mimi namsifu. Yani mwisho wa siku credit ibakie kwa Mapinduzi.
Yani
Kabisa.
Namna ambavyo alisogea na mpira, aliona kuna room ya yeye kupiga shuti, tena shuti nzuri, kapiga shuti, Yanga anapata goli. Kwa kuna mashuti mengine Isa, tukubaliane. Inawezekana kweli Aishi na mapungufu yake kama goalkeeper, lakini unaangalia pia upigaji wa
ndio maana Edgar sijazungumzia nini, nimezungumzia jitihada za goalkeeper zilikuwepo kwenye nini, kwenye kupitia shuti lile. Yani hajaonyesha jitihada.
alifuata mpira.
Kabisa alikuwa
Alikuwa wapi? Yani jitihada mojawapo ya Edgar ili ucheze ule mpira ama upambane pote na mbali, inaweza atokee kwenye milingoti.
Alifuata mpira.
Kuna mipira mingine tunaona kwamba goalkeeper aliufuata, labda yeye mwenyewe ndo kachangia ukaingia wavuni. Umeelewa? Lakini yeye alikuwa yuko mbali, asingeweza kucheza ule mpira. Ule mpira ulikuwa unazidi kwenda mbele, ulikuwa unashuka chini. Ina maana kwa kuna, yani kwa kuna advantage kama yeye angekuwa kwenye milingoti, lakini kwa sababu yeye alikuwa mbali, ndio maana ule mpira ukawa
kwa kifupi tuseme kashikashi ambazo alikutana nazo Farouk Shikalo kipindi cha kwanza, angekutana nazo Manula tungeona zungumza mambo mengine, kwa sababu naamini Shikalo anaweza kawa ni man of the match kwa Yanga kwenye kipindi cha kwanza kama sio kwenye mchezo wote.
Sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo. Of course, sitaki kuamini hilo kwa sababu nachoweza kuamini kwamba Shikalo ametimiza wajibu wake kama goalkeeper na amefanya kazi nzuri, na ndio maana unajua unapopata nafasi ya kuanza maana yake mwalimu anaamini kwamba unaweza kufanya kitu katika mechi.
Kama goalkeeper
Kwa Shikalo alikuwa anatimiza wajibu wake na alipaswa kufanya vile kwa sababu kuna wakati defenders wa Yanga walikuwa hawana mawasiliano, walikuwa wanapotea kabisa.
ni kweli.
Ali pamoja na Kelvin walikuwa wanapotea kabisa katikati, na ndio maana hata angalia goli la anaenda kufunga penalty ya Meddie Kagere. Sio ile tu, kuna incidents nyingi sana. Kagere pia alikosa goli yeye na Shikalo.
Yeah.
Kuna incidents nyingi sana zilikuwa zinakuonyesha kwamba defenders wa Yanga hasa central defenders walikuwa na changamoto. Pia hata upande wa Deum kuna wakati naye alikuwa na changamoto zake nyingi sana.
na Deun nafikiri alipumua sana baada ya kutoka kwa Deukanda.
Ambaye naye pia kimsingi alikuwa ni moto wa kuotea mbali.
Alikuwa mtu hatari.
Kwangu mimi ndio ilikuwa turning ya mechi ya Simba kabisa.
Ya Simba.
Baada ya kutoka Deukanda, turning ya Simba ilikuwa unaona. Baada hapo ilifuatia ni Simba kucheza kila mtu kimpango wake kwa wachezaji. Game plan ya mwalimu baada ya kutoka Deukanda, walioingia of course Hassan hakufanya vibaya, afanya vizuri sana, lakini subs nyingine hazikuwa na impact. Amefanya sub mbili, si ndio?
Aliingia Bieda.
Aliingia Jumboko ambayo mimi nilitegemea kwa sababu midfield ya Mkude of course hakuwa na impact yoyote. Nilitegemea labda kwa upande wake, kwa upande wangu mimi kwamba of course Deo alikuwa ni msumbufu sana. Baada ya kutoka Deo, Simba mbele kukawa kama hakuna utulivu na hakuna zile kashikashi ambazo wakati mwingine ulikuwa unaona Deo alikuwa anaweza kuondoka na watu wawili watatu. Sawa, eh? Na pasi yake ya mwisho ilikuwa ni pasi ambayo ina macho, yanaenda kwa muhusika, na kwa maana ama Chama ama Kahata ama kwa Kagere, ili kusudi waweze kuwasumbua Yanga. Nilitegemea angepunguza kwa sababu double holding wawili, na maana angepunguza mmoja. Hasa Jonas. Kwangu mimi Jonas Sidhani kama alikuwa anastahili kumaliza dakika 90 kwa upande wangu mimi kabisa. Yani alikuwa anampunguza Jonas, alikuwa anaingiza kiungo mshambuliaji mwingine Ajib, ilikuwa mechi ya Ajib kwa upande wangu mimi, ili kusudi kuongeza pressure kwa upande wa Yanga, na nafikiri angeweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine.
Ajibu. Na nafikiri kwa ulichozungumza Edgar, Ajib angekuwa na msaada zaidi kwa sababu Ajib pamoja na kwamba sio winga wa yani ile pase, lakini anakuaga na mipira fulani ya kuzungusha ambayo ilikuwa inakosekana kipindi cha pili. Kama ukiangalia kipindi cha kwanza Deukana alikuwa anapiga hizo pasi, ndio maana Edgar anazungumza.
Ni kweli.
Lakini kipindi cha pili Simba hakuwa na hizo pasi. Kwa ndio maana ukaona kabisa kwamba Adeyun kwanza akawa yuko free, ndio maana hata ile goli la pili yeye ndio kapiga cross.
Alivyotoka.
Lakini angekuwa naamini kabisa kama kulikuwa kuna mtu ambaye anatakiwa amtrack, asingeweza kufanya vile.
Kwa upande wa Yanga, what a comeback.
Yeah.
Kiukweli.
Yeah, ni comeback nzuri.
What a comeback. Dakika 7 goli 2 sio masiara.
Nafikiri mara ya mwisho Edgar unakumbuka ilikuwa ni ile ya 3-3.
Yes, kwa upande wa Simba.
Kwamba Simba Yanga walipumzika na goli 3, lakini baadaye Simba akaja karudisha kipindi cha pili. Inafanana fanana mazingira kama haya ya mechi ya leo. Kwamba waligawana vipindi.
Waligawana vipindi.
Aligawana vipindi.
Comeback ilikuwa nzuri sana. Alafu baada ya kutoka Makame nikaona katika eneo la midfield angalau kidogo kuna ahueni, kwa sababu Makame hakuwa mchezoni.
Kabisa.
Alipotea sana katika eneo la midfield. Lakini pia namna ambavyo Juma Abdul kwangu mimi alikuwa fantastic. Unajua uko nyuma kwa goli 2 afu unakuwa na ndo uzuri wa kucheza na watu kama kile Juma Abdul. Yaani mhamasishaji, anafanya majukumu yake, lakini pia uzoefu pia kwamba ili inawezekana tunaweza tukatoka huku tukasawazisha magoli.
Mzoefu pia.
Na niliona alikuwa katika kiwango kizuri kabisa. Lakini Mapinduzi, umeona goli la pili Banka ilikuwa comeback nzuri sana kwa upande wa Yanga.
Na Edgar nafikiri umeamini huwa ninachokuambia mara nyingi kwamba Yanga wanakosa huduma ya Mapinduzi. Sijui kwa nini, lakini ni bonge la midfield. Kama watamtumia vizuri, Yanga hakuwa na haja ya kuingia sokoni kutafuta midfield wengine kwenye dirisha hili dogo. Hawakuwa wanamtumia vizuri kwa sababu nafikiri mwalimu aliyepita Mwenye Zahera alikuwa anamtumia kama beki wa kulia, mara mweke kama winga wa kulia, lakini Mapinduzi ni central midfielder na ndio alivyokuwa anatumika katika klabu yake ya Alliance. Na leo nafikiri watu wote wamemuona kwamba huyu ndio Mapinduzi ambaye watu wanamzungumzia.
Sawa, na kimsingi tumalize tu kwamba mechi za dabi ziheshimiwe, yani zibaki kuwa dabi, kwa sababu unapokwenda uwanjani na matokeo tofauti ndio kile ambacho kinatokea hivi sasa, kwamba ulikuwa utarajii kuona goli mbili zikirudishwa, lakini hofu pia ilikuwa ni kuona namna ambavyo Yanga imekuwa na maingizo mapya, wachezaji ambao wamekuwa hawajawahi kucheza mechi kama hizi za Simba na Yanga zenye
Tumeshazungumza sana hapa. Tumeshazungumza sana.
Wakina Ipe wale.
pressure, wakina Ipe, hata Mapinduzi pia ni mchezo wake wa kwanza. Haruna hakuhofiwa sana kwa sababu ameshacheza mechi hizi akiwa Simba na hata akiwa Yanga pia.
Na binafsi sikutegemea kama angeanza katika mechi ya leo, kwa sababu amejiunga na kambi muda mfupi sana, siku mbili tu, lakini kwa sababu mwalimu aliona labda hali yake ya kimwili inamruhusu kuweza kucheza, na ndio maana akamwanzisha, lakini of course sikuona impact yoyote kubwa.
Haruna. Siku mbili. Ilikuwa ni kamari na Eddie, ukiangalia watu ukifuatilia mfululizo akichezea pande zote mbili siku za nyuma, Haruna hajawahi kuwa na impact kwenye mechi kama hii. Kwa hiyo hata mimi kumuona leo nikaona kama Yanga wanajifunga kwamba walikuwa na uwezo wa kumweka mtu mwingine na akatoa huduma, lakini kwa sababu mwalimu naye aliamua kumpanga ndio vile, lakini hakuwa na impact kubwa kwenye mechi.
Sawa, nitapitia ujumbe wako mfupi pia kama tulivyokuambia, tuandikie, tutasoma. Huyu anaitwa Ngo.
Tika kutokana na kelele ama vibe la mashabiki wa Simba.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi Kipanseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa Panseli umekosea. Ule ni wino wa moto. Ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana, akifunga kwa mara ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Ni bao la kimaajabu, bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. What a hit! Tazama kosa ambapo limeanzia. It is superb.
Kevin Yondan amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile. Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo heshima Nuru, unaweza ukategua nyonga. Tafadhali sana.
Imemkataa, imemkataa, imemkataa. Kama inakuja inakata, kama inakuja inakata. Yanga wanarejesha matumaini katika mchezo huu.
Tuone nini ambacho kitatokea. Balama Mapinduzi Kipenseli, mchezaji wa zamani wa Mtwivila Wanderers ya Iringa, akiitumikia Alliance msimu uliopita na sasa ni mnyota wa wakali wa Jangwani, anarejesha matumaini dakika hizi chache.